Posti ya Zuhura Kopa kwa maana ya Zuchu, mashabiki tofauti tofauti wametafsiri kama huenda likawa ni dongo gizani kwenda kwa Queen Darleen. Umeona, na hiyo baada ya kusambaa video clip siku chache zilizopita zikionyesha, umeona, watangazaji, umeona, wa kipindi cha ICU ambacho kinaruka kupitia DStv, umeona, wakifanya mahojiano ya kiumbea ombea yale, umeona, na Masha Love na vitu kama hivi hapo. By the way, Masha alikuwa anafunguka vitu vingi sana ambavyo amefanya pamoja na Queen Darleen, ikiwemo tuhuma za kwamba Queen Darleen alikuwa anamroga Zuchu, umeona, ili asitoke na vitu vingine kama hivi hapo. So ni vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa, umeona. So kama ulipitwa na hiyo kitu, chukua time yako kusikiliza hapa, alafu then tuendelee.
Mimi nina vitu vyake kibao, nikamwambia mimi Darleen, mimi msichana kwa jina kwa alikuwa tunaenda kwa mganga na mroga Zuchu.
Sasa
Akatae na akachinja mbuzi na eti mbuzi paka mbele ya macho yangu, na akachukua majina yale mwanzo Zuchu asema utambulisho kipindi kile, ikaja ikagoma ile kesho alivaa nguo nyeusi, Darleen akawa analia na anaroga yule na Dangote.
wewe kamchinja paka wewe wewe
Wallahi msije mkanirekodi.
Mlikuwa mnaenda naye?
Wewe unarekodi wewe?
Hakurekodi aseti.
Usije ukarekodi kwa sababu mimi nitaonekana mkorofi na polisi tulijadiliana hayo mambo yameisha.
Ah, ah.
Sawa, sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa machache yaliyopita aliposti picha fulani hivi akiwa kama anapita kwenye kikorido fulani hivi, umeona, na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: "One of the biggest lessons I've learned from my journey is that the bigger you grow, the fake people around you become. Fame has a price, and in most cases is losing people. People you possibly thought you knew or trusted become strangers in no time. Wow. But hey, it's called real life." Ni ujumbe ambao ameuposti Zuchu kupitia Instagram yake, ambapo alichokuwa anamaanisha hapa ni kwamba moja kati ya kitu ambacho amejifunza sana kwenye safari ya kukua kwake ni kwamba anakutana na watu wengi sana feki, umeona, yani ukiwa unakuwa unakutana na watu wengi feki sana, umeona, lakini pia hapo hapo unakutana pia na cases nyingi sana za kupoteza watu, umeona, na akatuambia tena people you possibly thought you knew or trusted become strangers in no time. Wow. Hapa alikuwa anatumaanishia kwamba watu ambao ulikuwa unaamini kwamba unawafahamu vizuri, lakini unajikuta hauwafahamu vizuri na kiundani zaidi. Ushansoma. So huu ni ujumbe ambao Zuchu ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu chini akamalizia "It's called real life." So hii inaitwa ni maana ya maisha halisi. So ni ujumbe ambao ameuambatanishia Zuchu kwenye post yake hii hapo, kitu ambacho watu wengi wamehisi kwamba huenda likawa ni dongo gizani kwa Queen Darleen. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I